Ndio?
Mahali huduma ipo kwa mahali pazuri sana.
Si ndio eh?
Na ulibahatika.
Si ndio eh?
Bahatika lami hapa na kanisa la Bwana liko hapa.
Eh, pazuri sana.
Ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania.
Hapo ni wapi?
Waliosema hatutafika Tanzania, hapa ni wapi? Barikiwe sana watu wa Mungu. Kuistop na play.
Sasa kule kwa njia
Kule kwa njia kabisa. Watu wakiwa wanatembea
wakija wanalionea kwa huku.
moja kwa moja na anayetoka huko naye akiangalia anamuona tu moja kwa moja
Kutoka huko na ya.
Sawa. Lakini sawa, huyu ni nani? Kiza.
Huyu ni Kiza.
Sawa.
Ana design kazi nzuri.
Sawa.
Karibu sana. Najua hapa Dar es Salaam kipindi hii ni jua sana. Karibu bwana.
Baba.
Ndipo tunapo sasa
I say, jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimependa Honda. Unajua kipindi kile
na
wakati natoka huku nakumbuka nilikuwa nimekuacha ukiwa kule nani? Kule Kivuli.
ya kabisa kabisa.
Kivuli. Lakini Mungu wetu ni mwema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm, mm, mm.
Tunashukuru Mungu. Niko Dar es Salaam sasa. Niko Dar es Salaam na Mungu ni mwema. Najua watu wengi sana walinishauri kitu kimoja. Wakaniambia sio vizuri sana kutangaza plani zako za mbele. Kutangaza, kuambia watu mbele nataka kufanya hiki, nataka kufanya kile. Huwa hiyo sio nzuri kabisa. Nafikiri hiyo ndio iliyotugharimu hata kipindi kile wakati nimetekwa.
Yeah.
Wakanishauri kwamba bana, ukitaka kwenda Tanzania unaingia polepole, alafu unaripoti tu kama mwandishi wa habari umeshafika Tanzania, unatuambia.
Mm. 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 Yeah.
Sasa hapa nilipo ni Dar es Salaam, Tanzania,
Mm. Tanzania, kanisani kwa Profeti Yohana Mwanisenga.
kanisani kwa Profeti John, Profeti Yohana Mwanisenga.
Mm. Amen.
Na shukuru Mungu tumekuwa na Jumapili yenye baraka na Jumapili yenye neema.
Mm. Mm. Amen, amen.
Mimi ninachopenda sana kutoka kwa hawa watumishi wa Mungu ni ule moyo wa kujali na moyo wa kusupport.
Mm. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Mimi hata kufika Tanzania hapa kuna mkono wa Mungu, lakini kuna neema ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiniombea na wakihakikisha kabisa wanapiga simu kujua kabisa Ayubu unaendeleaje, Ayubu iko vipi?
Mm. Amen. Amen. Mm.
Jamani, nimekimbia mara moja, kuna mambo nilikuwa nashughulikia kidogo, sitasema sana na sitaelezea sana, lakini kiufupi niko Tanzania.
Mm. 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 Amen. Mm. Mm.
Nitarudi Kenya muda sio mrefu, na I think next week nitakuwa nipo Kenya na kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri kwamba mkiniona niko hai mjue kabisa kila kitu kiko sawa.
Mm. Kiko sawa.
So msijali, mambo mengine yataendelea, lakini kwa sasa acha tuzungumzie nimefika kwa mtumishi wa Mungu na tumekuwa na Jumapili ya baraka.
Mm. Mm. Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona holi watu Neema ya Mungu ipo.
Amen, amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu.
Amen. Mungu awabariki sana. Kwanza niseme ninashukuru sana, leo ni imekuwa Jumapili ambayo jana niliweza kuzungumza kwamba tulipokea barua ambayo ni ya kututaarifu kwamba tusipolipa pesa ya renti ya mahali hapa leo itakuwa ni mwisho kuabudia mahali hapa, na ni kitu serious, na tunashukuru Mungu hata wameturuhusu kuabudu leo asubuhi. Tumekuwa na ibada nzuri, saa hii ibada imeisha. Saa hii ibada imeisha, watu wameondoka, tukaona tuweze kusema na nyinyi. Kwanza niseme nishukuru kwa watu wote mliotazama video ya jana na mkapokea ile video kwa moyo wa uchungu na kwa moyo wa huruma wa kuihurumia kazi ya Mungu na kuipambania jina la Bwana ili lisiweze kutukanwa.
Ili sianguke.
Ninawashukuru sana pia wale ambao wameshaanza kufungua mioyo yao kwa ajili ya kusapoti, na wengine wameanza kusapoti, kila mmoja kwa kadiri alivyoweza. Bado hatujafika lengo kabisa, bado tuko mbali, ila ninatiwa moyo.
Amen.
Unajua ninatiwa moyo kwa sababu watu wamelipokea jambo na wameanza kusapoti, na wengine wameahidi kwamba watasapoti, lazima wasapoti.
Amen. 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 Amen.
Hiki kitu kimenitia moyo na kimenipa nguvu ya kuanza yani kujiamini kwamba ushindi tayari umepatikana.
Amen. Kuona ushindi. Amen.
Niwashukuru sana wale wote ambao mumeanza kusapoti.
Yes.
Tunahitaji zaidi ya shilingi 75,000 za Kenya kwa ajili ya kulipa hall per 6 months, miezi 6 mfululizo.
Hata hivi ni neema, hata hivi ni neema.
Naam. Naam.
Ni 70 ngapi?
Hapa ni kama ni 200,000 ya kwetu Tanzania.
Ndio maana nakwambia hata hivi ni neema kwa Dar es Salaam, kwa sababu kwa hii holi ambayo mimi naiona ingekuwa Kenya hii ni pesa nyingi sana, lakini Mungu nafikiri ni wa neema, atafanya, na kama ulivyosema mtumishi wa Mungu kwamba ni vizuri kuwaombea.
Ni neema kwa Dar es Salaam. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Unajua shetani yupo kazini, mtu anaweza kuahidi vizuri, lakini kwa sababu shetani anapinga kazi ya Mungu akawapinga pia.
Naam, naam. Ni kweli. Kweli kabisa.
So hata katika maombi yako ni vizuri sana kuombea kila mtu ambaye amejaribu kuahidi.
Naam. Amen, amen.
Amen.
Amen. Nafikiri kuna mmoja mama yangu aliniambia, mama yangu mmoja kutoka Marekani aliniambia ni waelezee watu kiwango kinachotakiwa, kwa sababu video ya jana nafikiri kama nilieleza ni kwa kifupi, ama huenda nilisahau kabisa, kwamba 200,000 tunayoizungumza ni ya mwezi mmoja ambao ni sana 10,000 ya wapi ya Kenya.
Ya Kenya. Sasa hivi change imeshuka.
Lakini na sasa hivi change imeshuka sana.
Change imeshuka. I think ni kama 12,000 hapo ndio inatimia.
I think 12,000 ndio. Kwa hiyo tunahitaji kulipa miezi 6, kila mwezi ni 200,000 ya Tanzania, na kwa miezi 6 ni 1,200,000. Na kwa pesa ya Kenya manake utaona ni karibia 80,000 au 70,000 na kitu hapo, kwa sababu change imeshuka sasa hivi, change imeshuka.
80,000 hapo.
Kwa hiyo ninaomba watumishi wa Mungu, wale ambao bado mnasubiri Roho wa Mungu aseme nanyi, basi ninaomba Bwana aseme nanyi, tuweze kuufunika mwili wa Kristo ili jina la Bwana lisitukane.
Yes.
Kazi hii siyo ya Mwanisenga, kazi hii si ya kina Mwanisenga, ni kazi ya Mungu.
Kabisa.
Na ikifungwa watasema wamemfungia Mwanisenga, watasema kanisa la walokole limefungwa.
Kweli kweli.
Itaonekana kabisa watu wote waliookoka hawana umoja, hawana ushirikiano.
Kweli. Hawana maana. Kweli kweli.
Kama nilivyowaambia, kanisa letu ni dogo na lina watu wachache kwa sababu tuna miezi 3 tu toka tumeanza kanisa.
Hapa.
Nafikiri unaweza ukaona toka tumeanza hapa ni miezi 3, na ndani ya miezi 3 hiyo ndio mwezi mmoja nimekaa Kenya kwa ajili ya kumsapoti ndugu yangu kama vile alivyokuwa hospitali mlikuwa mnaona. Nafikiri hakuna kitu ambacho hamjui, wengi mnafahamu situation iliyotupata. Kwa hiyo maana yake ni kusema nilikaa na kanisa miezi 2, mwezi mmoja nimekumalizia Kenya.
Kweli.
Kwa Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hakukuwa na organization kubwa ya watu tulionao, na wengi tulionao uchumi wao uko chini sana.
Sana sana.
So lengo letu ni kuhubiri upendo wa Kristo bila kujali watu wanacho ama hawana.
Yes.
Furaha yetu ni kuona watu wanaenda mbinguni. Furaha yetu ni kuona watu wanabarikiwa. Kwa hiyo inuka. Wako wapi mashujaa wenye nguvu ambao Bwana alisema watainuka? Mimi naamini
Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza.
tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza?
Haimaanishi ni wanawake peke yao, lakini Biblia inazungumza kuhusiana na wanawake kwa sababu ndio watu ambao wako mstari wa mbele.
Naam. Kabisa kabisa.
Ukitaka kujua Biblia inawasifia wanawake kwa sababu hata ukiangalia katika Biblia nyakati za Yesu utaona waliofanya makubwa sana ya kumsaidia kazi Yesu ni wamama.
Ni wamama, ni kweli.
Umeona? So Mungu awabariki sana wanaume.
Amen.
Kuna wanaume wenye nguvu.
Kabisa kabisa, wanaume wa nguvu.
Ukiona mwanaume ameguswa na kazi ya Mungu, hata akitoa 1000 ama 500 na kuaga kabisa imemaanisha.
Naam, naam. Yeah. Kabisa kabisa, ni kweli.
So Mungu akuguse tu mahali unaweza uweze kusapoti kazi ya Mungu mahali hapa, na Mungu wa mbinguni atawabariki.
Amen. Na nafikiri kwamba tumemaliza ibada na sasa hivi ndio tunaenda kwenye kikao cha mimi na viongozi wa kanisa pamoja na hawa wamiliki wa ukumbi. Ndio sasa tutakuwa na cha kueleza kwamba kime happen nini kulingana na kile kidogo tulichonacho mkononi. Je, watatusikiliza ama watataka tukamilishe kitu chao chote ndio tuwapatie? Kwa hiyo tunaomba muwe wavumilivu zaidi ya yote, wale ambao moyo wa Mungu uko ndani yenu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, basi njooni msapoti. Namba ya simu ni 0707 31 63 66.
No.
07 ni hiyo ya Safaricom.
No, no, no.
Wengi nimeona wanatumia Safaricom kwa sababu ya urahisi wa kutuma fedha. Nimeona wengi namba ya Tanzania inawapa shida kidogo.
Utaipini pale.
Nitaipini hapo. Kwa hiyo namba zote nitazipini hapo. Wewe utayeweza kutuma kwa hiyo Vodacom ya Tanzania au hiyo Safaricom ya Kenya itakuwa ya baraka sana.
Safaricom. Nafikiri kama mtu wa Voda anaweza kuingia tu WhatsApp akakuuliza nitafanyaje kama unasaliwa kwenye Voda, basi atakupatia maelekezo namna ya kutuma kwenye Voda.
Na naam. Naam. Yes. Naam. Sawa sawa.
Lakini wengi sana nimeona wanatumia Safaricom na hiyo Safaricom iko sawa.
Basi Mungu awabariki. Tukitoka kwenye kikao tutawaeleza kile kimeendelea. Muendelee kutuombea. Tunaamini kanisa haitafungwa kwa sababu wengi mmetutakia baraka, wengi mmetutakia mema, mnatuombea. Mnatuombea. Kikubwa ni michango. Bwana tusaidie ikamilike. Tunawaombea. Mungu asante kwa ajili ya watu hawa. Uwabariki na kuwatendea mema. Usiwapungukie wala kuwaacha. Kumbuka maisha yao, kumbuka familia zao. Wameacha familia zao, wanatutazama sisi saa hii. Na lengo kubwa ni kwa sababu wanatupenda kwa upendo wa Kristo Yesu. Umetuunganisha kuwa ndugu katika mwili wa Kristo. Ninaomba uwabariki wale wote watakao kugusa kwa ajili ya kusapoti kazi yako, wale watakao kugusa kwa ajili ya kusapoti huduma hii, usiwaache Bwana. Wale watakaosimama na huduma hii, Mungu nawe usimame pamoja nao, usimame pamoja na kazi zao, usimame pamoja na ndoa zao, usimame pamoja na mipango yao, usimame pamoja na kazi zao, usimame pamoja na kila jambo watakalotia mkono kulifanya. Asante Bwana, ninakushukuru kwa neema katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini ya kwamba unakwenda kutenda, unakwenda kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Hapa ndipo tunapomwabudu Mungu. Hapa Dar es Salaam Tanzania, panaitwa Ukonga Mombasa.
Mombasa.
Sio Mombasa ya Kenya, ni Mombasa ya Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto. Ukitoka mjini unapanda gari ya kuja Gongo la Mboto, unakuja mpaka hapa wanaita Ukonga Mombasa, unaingia hapa wanaita Lelini.
Mombasa.
Hapo ndio tupo Dar es Salaam Tanzania. Bwana awatendee mema.
Karibuni sana.
Karibu sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu kabisa kwa haki yake.
Amen.
Tunaamini kazi ya Mungu itasimama. Kila jambo lina mwanzo wake, kila jambo lina mwanzo wake, na hakuna anayeweza kukwepa mwanzo. Ili mwanzo uwe wa baraka, lazima uanze na Mungu. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Endeleeni kutuombea, sapoti kazi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Kazi ndiyo imeanza na tunamwamini Mungu. Hii ndiyo hall ambayo tunamwabudia Mungu. Barikiwe sana na Mungu awatendee mema.